9 ni wasafiri, wawili ni wahudumu na wawili, mmoja ni rubani na mwingine ni msaidizi wake, na jumla inakuwa idadi ya 43. Mheshimiwa Waziri Mkuu, waliofariki katika ajali za waombolezaji wote na waliookolewa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba hapa niweke data vizuri. Waliookolewa katika ajali waliokuwa wasafiri ni 24 na sio 26 kama ambavyo tuliripoti jana. Sasa idadi ya 26 imetoka wapi? Kijana mmoja aliyejitupa ndani ya maji na ndiye aliyechukua ile kasia na kuufungua ule mlango, kwa bahati mbaya na yeye aliumia, akazilahi na wenzake wakamuokoa, na katika kumuokoa alipofika hospitali walimjumlisha kuwa ni watu ambao walikuwa ni wasafiri ndani ya ndege. Na kijana huyu anaendelea vizuri, Mheshimiwa Waziri Mkuu, na tunamshukuru Mungu sana kwa kazi kubwa aliyoifanya. Wewe umefika hospitali, lakini pia Mheshimiwa Profesa Mbarawa amefika hospitali na mmetoa mkono wa pole. Kijana yule na sisi katika serikali yetu ya mkoa wa Kagera, na sisi tutaona namna gani tumpongeze zaidi. Wapo wengi, lakini kwa ujasiri mkubwa aliyoufanya. Na katika hili huyu kijana huyu ndiye aliyesababisha watu wale 24. Ndugu zangu, ajali za ndege nazozisikiaga mimi duniani kote hazijawahi ponya mtu kienyeji. Kwa hiyo kijana huyu leo nitakupa na mimi milioni 1 ili ufanye kazi vizuri. Kwanza katibu wangu, leta milioni 1 hapa nimpe sasa hivi huyu. Na hii milioni 1 najidai tu hapa, lakini kwa kweli Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni wewe ndio uliyenielekeza nimpe hii milioni 1, haitoki mfukoni kwangu. Makofi kwa Waziri Mkuu, japokuwa tunaomboleza kwa moyo mkubwa ambao ameufanya. Mambo ya ahadi ahadi hatutaki, achukue hapa hapa na ole wenu mwanze kumzongazonga. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kazi ulionituma kwamba nimkabidhi kijana huyu, na mkabidhi, na kwamba siwezi kuwa tapeli mbele yako, na mkabidhi kama ulivyoniagiza. Chukua milioni 1 hii. Kijana huyu amefanya kazi kubwa, nashukuru, naomba ukakae.
Na mtazamaji, huyo ni kijana Majaliwa ambaye ameonekana kama shujaa, na sasa waziri mkuu anampa mkono wa pongezi. Ni ushujaa wa hali ya juu ambao kijana huyu ameonyesha.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, wafiwa na waombolezaji wote, naomba tulipokee jambo hili kama kudra ya Mwenyezi Mungu mwenyewe.
Tuendelee kumsikiliza Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Kagera.
Kijana huyu tulivyomuuliza anasema hajawahi hata kuwa karibu na ndege, lakini kilichotokea ni nguvu ya Mwenyezi Mungu katika kuhakikisha wenzetu hata hao wachache wanaokolewa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, wapendwa waliopoteza maisha hawakujua kama wangefariki jana, lakini kwa hakika wamefariki kishujaa. Familia zilikuwa na matumaini na ndugu zao, lakini baadaye wakapata taarifa ya kuwa familia, katika kitabu cha Zaburi 73:26 inasema, hata nikikosa nguvu mwilini na rohoni, wewe Mungu u mwamba wangu, riziki yangu kuu ni wewe milele na milele.
Kwa hiyo ndugu zangu, tuendelee kujifariji ya kwamba sisi sote ni watu wa kufa. Ajali kama hizi zikitokea, tusiungane na wale wachache wanaoeleza maneno ya ajabu ajabu. Mimi tangu nakuwa na umri huu nilionao, sijawahi kuiona ndege ikiwa inatumbukia kwenye maji hapa kwetu Tanzania. Na hata ninyi wenzetu ambao pia ni watu wazima, inawezekana pia wengine kama mimi hamjawahi kushuhudia. Lakini ajali za kwenye barabara zinaua sana. Lakini hii ya kwenye ndege na yenyewe naomba tuichukue kwamba nacho au nayo ni ajali kama ambavyo zinatokea mahali pengine. Tusilitumie tukio hili kisiasa, maana tayari tumekishapoteza wenzetu, na tuungane nao ili Mwenyezi Mungu aweze kuzipokea roho za marehemu huko mbinguni. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, maana mimi nimeushinda ulimwengu. Haya ni maneno yanayotoka katika kitabu cha Yohana 16:33. Ni maneno ya faraja ya kutia nguvu sisi pamoja na wafiwa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba nishukuru kwa dhati kabisa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais kwetu Wana Kagera. Tangu jana amekuwa mfariji mkubwa wa mkoa huu, na sisi tumefarijika sana na kuona kweli tuna rais imara mwenye upendo, mama wa kweli na ambaye amedhamiria kwa dhati kulivusha taifa letu kwa upendo mkubwa. Tupelekee salamu kwa Mheshimiwa Rais kwa upendo mkubwa aliotuonesha. Mheshimiwa Waziri Mkuu Dr. Philip Isdor Mpango, ambaye kila mara alikuwa akitupigia simu kuuliza hatua tu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nikushukuru sasa wewe binafsi. Tangu jana umelala macho. Ulikuwa katika shughuli kule Arusha, lakini ukaja hapa mbio ili kuhakikisha unaungana na wananchi wa Kagera katika kuwanusuru, kuwaokoa pamoja na vikosi vya uokozi ambavyo vilifika katika mkoa wetu wa Kagera. Mungu mwema akupe faraja kubwa wewe Waziri Mkuu, lakini katika majanga kama haya usichoke tena yanapotokea mahali pengine, maana wewe pia umekuwa ndio kimbilio letu. Naomba kwa dhati ni washukuru mawaziri wote, manaibu mawaziri, makatibu wakuu kwa faraja yao kubwa sana. Tangu jana Mheshimiwa Waziri Mkuu wamekuwa na wao wanatupigia simu na wametumana baadhi yao waweze kuhudhuria hapa ili angalau waweze kuungana nawe Mheshimiwa Waziri Mkuu kusema pole kwa wafiwa. Nitumie pia nafasi hii kushukuru sana kwa dhati Chama cha Mapinduzi chini ya Katibu Mkuu Chongolo, ambaye pia kwa umoja wao nimefarijika sana kumuona hapa ndugu Shaka Hamdu Shaka, na ambaye pia atapata nafasi ya kutoa neno kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi. Upendo walioonyesha kama chama ni mkubwa sana kwetu. Tunapowaona tunaona tuko pamoja katika safari ya kuwasindikiza wenzetu. Nitumie pia nafasi hii kuwashukuru sana wakuu wa mikoa hawa. Tangu jana tunawasiliana kutoka Mwanza na kutoka Geita. Wamesafiri kutoka mbali, wamekuja na watu mbalimbali wakiwemo watu wa GGM, watu wa Songoro Marini kutoka Mwanza kuja hapa ili angalau kazi hii ya uokozi ifanyike kwa pamoja. Mheshimiwa Adam Malima na Mheshimiwa Shigela, Mungu mwema wabariki sana. Nifikieni salamu kwa wakuu wa mikoa wengine kwa namna walivyotufariji hadi leo tukawa tuna nguvu ya pamoja. Mheshimiwa Waziri Mkuu, watendaji wa serikali wote wa Chama cha Mapinduzi, mwenyekiti wetu Mama Buhiye wa hapa mkoani kwetu Kagera, kwa kweli wametufariji sana pamoja na wananchi wengine wote. Mheshimiwa Waziri Mkuu, sasa nishukuru wafuatao kwa uzito mkubwa sana sana sana. Wa kwanza ni wananchi pamoja na wavuvi ambao walikuwa kando kando ya ziwa Victoria. Watu hawa hebu naomba tuwapigie makofi sana kwa kazi kubwa walioifanya. Hakika bila wavuvi hawa, bila teknolojia yako Mheshimiwa Waziri Mkuu ambao ulituma wawakilishi wako, kwa kweli tusingefika mahali popote. Inawezekana leo tungepanga majeneza pale mengi zaidi kuliko yanayoonekana leo. Kwa hiyo naomba wale waliopona na wale ambao ndugu zetu wamefikwa na mauti, angeweza kuwa kwenye safari hiyo na angeweza kupoteza maisha au kutokupoteza maisha. Tulipokee tukio hili kama baraka za Mwenyezi Mungu mwenyewe.
Lakini jambo la pili, tumshukuru kwa dhati ndugu Sadru, mmiliki wa gereji na magari makubwa yenye crane. Yeye alikuja hapa akatusaidia na hatujamlipa kitu chochote. Mwenyezi Mungu atamlipa sana. Naomba naye tumpigie makofi sana. Lakini pia nishukuru sana uongozi wa chuo cha VETA Kagera kupitia wenzetu wa China kwa kutoa kamba au kebo ya kuvuta ndege. Bila ile kamba pia inawezekana tungeweza kukwama. Nishukuru sana pia jeshi la zimamoto likishirikiana na vyombo vyote vya ulinzi na usalama kwa kazi kubwa pia walioifanya. Nishukuru sana pia yeye ndiye aliyeruhusu wenzetu wa GGM kuja hapa na kuweza kushirikiana kuitoa ile ndege pale majini. Nishukuru sana pia uongozi wewe wa kwako wewe Malima, mkuu wa mkoa wa Mwanza, ndiye uliyeamuru wenzetu wa Songoro Marine kwa maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu na kutusaidia maokozi haya. Mamlaka ya Bandari Tanzania na washukuruni sana. Shirika la Umeme Tanzania na washukuruni sana. Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Tanzania na washukuru mno. Shukrani pia kwenu ninyi ndugu zetu wa Precision. Bado hamkusita, mmeshikamana nami bega kwa bega kuhakikisha kwamba miili ya wenzetu hawa kwa kweli inahifadhiwa vizuri na inakuwa kwa heshima kubwa kama ambavyo tunaona siku hii ya leo. Shukrani pia kwa viongozi wetu wa dini na hususan wakiongozwa na Sheikh Haruna Kichabutwa ambaye pia tulikuwa naye pale kwenye ile eneo la tukio kutoka asubuhi mpaka ndege ilivyokuja kuondolewa. Lakini zaidi pia mchungaji Canon Bililiza wa Anglican pamoja na wachungaji wengine wote, kweli mlituombea na mkatutia faraja sana. Wananchi wa mkoa wa Kagera kwa ujumla wake, wananchi wa mkoa wa Kagera kwa ujumla wake. Lakini zaidi sasa niwashukuru sana madaktari, Red Cross pamoja na wote ambao walishiriki kwa namna pana kwa ajili ya maongozi, kwa ajili ya kuokoa wenzetu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, sasa kipekee zaidi pia naomba niwashukuru sana wenzetu wa Kagera Sugar, na naomba kama wapo wasimame. Wenzetu wa Kagera Sugar kama wapo naomba wasimame. Wapo wenzetu wa Kagera Sugar? Nadhani watakuwa wamefika. Hawa wenzetu walileta mitambo yao, lakini pia Mheshimiwa Waziri Mkuu wakasema tunakuunga mkono wewe Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba kila mwili ulioko hapa wao watachangia shilingi milioni moja moja, na kwamba fedha hizi nakukabidhi wewe sasa hivi hapa, maana nikienda nazo ofisini inawezekana watu wakaanza kupata tamaa. Wewe utakabidhi wafiwa hawa Mheshimiwa Waziri Mkuu, kila mmoja atakaposimama kwa utaratibu mzuri watakabidhiwa fedha hii ambayo wenzetu wa Kagera Sugar hawa wameona wakuunge mkono wewe Mheshimiwa Waziri Mkuu ili kazi hii iweze kwenda vizuri. Mwisho, wasafiri waliotakiwa kusafiri jana kwa shirika la ndege la Precision na ATCL walikuwa bado wanahangaika namna gani wataendelea na safari zao. Nikuombe Mheshimiwa Waziri Mbarawa ututangazie utaratibu hapa ili wasafiri waliokwama jana waendelee na safari zao. Kama itakuwa ni kuanzia hapa Bukoba, kuanzia Chato au Mwanza, wewe tutakuomba utoe maelekezo ili angalau mambo yaweze kwenda vizuri na wasafiri salama. Ndugu zangu, usafiri wa ndege msiogope. Mtu asiye akaanza tena kuogopa, hapana. Mambo haya yanatokea mara moja moja sana. Tupande kwa starehe kabisa na Mwenyezi Mungu ataendelea kutunusuru ili tuweze kufika salama. Sasa baada ya kusema haya, Mheshimiwa Waziri Mkuu, na kuomba kwa ridhaa yako kwa dakika moja moja tu niwakaribishe japo mawaziri hawa waweze pia kutoa hata neno la pole tu kwa kuwawakilisha mawaziri wenzao. Naomba nikunyanyue Mheshimiwa Bashungwa uje useme kidogo, alafu tafuata Mheshimiwa Masauni utasalimia kidogo. Mheshimiwa Waziri Mbarawa yeye ndiye sasa mwenye shughuli yake, na yeye ndiye atakayekuja kumkaribisha sasa Mheshimiwa Waziri Mkuu ili aweze kulihutubia taifa. Mheshimiwa Bashungwa, na kuomba usalimie.
Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa viongozi wote mlioko meza kuu, waheshimiwa viongozi wetu wa dini, ndugu waombolezaji wenzangu, wananchi wote tulioko hapa na wale ambao mnafuatilia kupitia vyombo vya habari. Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa wema na rehema zake, lakini vile vile nitumie nafasi hii niungane pata ajali hii jana hapa Bukoba mkoa wa Kagera. Nitumie nafasi hii kuwapa pole sana wafiwa, familia za wapendwa wetu. Ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu na wote katika dini zetu tunaamini kwamba kila jambo tuna budi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, niungane na waombolezaji wote kuwaombea roho za marehemu, Mwenyezi Mungu aziweke mahala pema peponi. Lakini vile vile tuendelee kuwaombea ndugu zetu majeruhi ili Mwenyezi Mungu azidi kuimarisha afya zao. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pamoja na vyombo vya ulinzi na usalama kwa namna ambavyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pamoja na vyombo vya ulinzi na usalama walivyoshirikiana na wavuvi pamoja na wananchi wa mkoa wetu wa Kagera katika kuokoa ndugu zetu ambao bila jitihada hii kubwa lakini yenye ushirikiano mkubwa ya wananchi wetu pengine tungekuwa tunasema mambo mengine, lakini kwa kusema pia ni fursa ya kujifunza katika janga hili lenye majonzi makubwa. Pia tumepokea maoni ya wananchi ya namna tunavyohitaji kujipanga vyema zaidi katika kuboresha mifumo ya uokoaji, na serikali hii sikivu ambayo inaongozwa na rais wetu mpendwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, maoni haya tumeyachukua, tunaenda kuyafanyia kazi, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Lakini vile vile katika kuyafanyia kazi maoni haya ya wananchi ya kuboresha mfumo wa uokoaji, vile vile tunatambua kwamba jitihada za rasilimali ya uokoaji pia tumeona jinsi gani sekta binafsi ilivyoweza kushiriki katika zoezi la uokoaji huu. Kwa hiyo kupitia kurugenzi ya maafa ambayo iko chini ya ofisi ya Waziri Mkuu, na sisi upande wa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama tunaenda kujipanga kuhakikisha idara hii, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunashirikiana pamoja na sekta binafsi. Kwa mfano jana tumeona hata makreni ambayo yamesaidia katika uokoaji wa kutoa ndege kwenye maji, sekta binafsi imetoa ushirikiano mkubwa kwa serikali. Kwa hiyo tutajipanga kuhakikisha tunakuwa tuna database au idara ya maafa tunajipanga vyema ili Mwenyezi Mungu azuie, lakini pale maafa yanapotokea basi tuweze kuwa tayari kwa ajili ya kukabiliana nayo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nakushukuru kwa nafasi hii.
Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Waheshimiwa viongozi mbalimbali mlioko hapa, viongozi wa dini, waombolezaji wote ikiwemo wafiwa, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Waziri Mkuu, na mimi naomba niungane na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, na Watanzania wote kuomboleza msiba huu mzito, kuwapa pole wale ambao wameondokewa na jamaa zao, ndugu zao wa karibu, lakini kuwapa pole pia wale ambao walipata misukosuko hii jana, ambao wengine bado wako hospitali na wengine wametoka, ni pamoja na Tanzania wote kutokana na tukio hili kubwa sana. Tumuombe Mwenyezi Mungu ajalie wale ambao wametangulia mbele ya haki afanyie upesi safari yao, na sisi kwa pamoja Mwenyezi Mungu atunusuru Na nchi yetu inusuru kwa majanga mengine kama haya yasitokezee tena. Mheshimiwa Waziri Mkuu, jana tulikuwa Arusha mimi na wewe, na ukapata taarifa hii ya jambo hili kubwa. Mheshimiwa Waziri Mkuu ukasema tuache mambo yote ukimbilie huku, kuonesha jinsi ambavyo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inavyoguswa juu ya matatizo yanayohusu Watanzania. Lakini jana ingelikuwa si msiba huu, leo tulikuwa tuna ziara ya kwenda kwenye mlima wa Kilimanjaro ambapo hivi karibuni kulitokezea majanga ya moto, majanga mbalimbali ikiwemo hayo majanga mawili yaliyotokezea hivi karibuni, hilo la mlima Kilimanjaro na hili janga kubwa ambalo limepelekea kupoteza maisha ya Watanzania wenzetu, kwa jinsi ambavyo wanashirikiana kwa pamoja na vyombo vya ulinzi na usalama kuonesha mshikamano, uzalendo na umoja wa kitaifa katika kuokoa maisha ya Watanzania wenzao pamoja na mali zao. Katika kuchukua fursa hii kuhakikishia kwamba serikali ya awamu ya sita ya mama yetu Samia Suluhu Hassan, ambaye wewe ndio waziri mkuu wake, inaendelea kufanya kila jitihada kuhakikisha inaviwezesha vyombo vyetu vya usalama ili viweze kuwa na uwezo mkubwa zaidi kukabiliana na majanga mbalimbali. Mimi ni shahidi katika mwaka huu ambapo nimekuwa waziri wa wizara hii ya mambo ya ndani ya nchi, tumeshuhudia ongezeko kubwa sana la kibajeti la vyombo hivi ikiwemo katika jeshi la zimamoto, lakini na mikakati mbalimbali ya kusaidia vifaa na vitendea kazi hususan kwa jeshi letu la zimamoto na uokoaji, ili inapotokea majanga kama haya tuweze kuimarika zaidi, ikiwa mafunzo kwa askari wetu na mambo mengine. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuhakikisha wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba serikali yao itaendelea kuhakikisha inaviimarisha vyombo hivi ili tuweze kukabiliana na majanga ya siku zijazo, na niendelee kutoa wito wasiendelee kuchoka kuendelea kutoa ushirikiano kwa vyombo hivi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, baada ya kusema hayo machache, nashukuru sana kwa fursa hii.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunaomba pia utambue uwepo wa hawa ndugu zetu Precision ambao wamekuja kuungana nawe kwa ajili ya kuaga wenzetu hawa, na ambao na wao wanasema watatoa milioni 2 kwa ule umoja wa wavuvi wanaozunguka pale kwenye maokozi ya jana, na nadhani hilo litaratibiwa vizuri na ofisi yangu. Tambua pia Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba wenzetu wa Stamigold wameungana na wewe kwamba watatoa shilingi 500,000 kwa wafiwa hawa ambao wapo hapa leo. Lakini vile vile Mheshimiwa Waziri Mkuu, wenzetu wa Tembo Nickel wanaojiandaa kuchimba madini ya nickel kule Ngara, na wao wameungana na wewe Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba na wao watachangia shilingi milioni 10 katika suala hili ama msiba huu mzito. Na wenzetu wa Vodacom na wao pia wameahidi kwamba watachangia katika suala hili la msiba huu mzito uliotukuta. Sasa Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba kwa ridhaa yako kabla kidogo ya Mheshimiwa Profesa Mbarawa niwakaribishe watu wawili, lakini naomba aanze Mheshimiwa mbunge Byabato kwa salamu fupi sana, alafu tuje sasa tupate kishindo cha hotuba kutoka kwa Bwana Putin ambaye ni ndugu yetu Shaka Hamdu Shaka, katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi Taifa.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, viongozi wote mliokaa meza kuu, ndugu zangu waombolezaji, wananchi wenzangu, Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Kristu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni siku chache tu, takriban kama wiki tatu tulikutana hapa kwa wingi mkubwa zaidi ya huu, tukiwa tuna furaha na nderemo na vifijo, lakini tukiwa tunaomboleza kwa kumbukizi ya kifo cha baba wa taifa, lakini na kuzima mwenge. Lile tukio pamoja na kwamba lilikuwa ni la msiba, lakini ilikuwa lina faraja na furaha ndani yake kwa sababu ya shamla shamla na mambo yaliyokuwepo.
Lakini leo Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunakutana hapa tukiwa wanyonge, wenye majonzi, tukiwa tumekuja kuwasindikiza ndugu zetu na kuwapa faraja wale waliofiwa. Mimi niungane pamoja na viongozi waliotangulia kutoa pole kwa wafiwa wote, lakini pia kuwatakia kupona kwa haraka wale ambao walipata majeraha katika ajali iliyotokea. Mheshimiwa Waziri Mkuu, na mimi pia nipende kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa salamu zake alizotupatia sisi wana Bukoba, wana Kagera na Watanzania, lakini pia Mheshimiwa Makamu wa Rais kwa jitihada zake, lakini wewe pamoja na viongozi wengine wa kitaifa wakiwemo wa vyombo vya ulinzi na usalama, lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na wale wote walioshirikiana nao. Nipende kuwashukuru sana wote. Lakini kipekee kabisa Mheshimiwa Waziri Mkuu, nitoe pole kwa niaba ya wana Bukoba, wana Kagera, waheshimiwa wabunge wenzangu, kwa wote waliofikwa na msiba huu. Msiba huu sio wa Bukoba na sio wa Kagera, ni wa taifa. Kwa sababu ndege hii ilipokuwa inatoka Dar es Salaam inakuja Bukoba, safari ilikuwa inaendelea. Kwa hiyo nitoe pole kwa wote waliofikwa na tatizo hili. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameyasema mawili ambayo nilitaka kuyasema kama ningepata nafasi. Na sasa nisijazie sana huko. Moja, nilitaka niombe kama taratibu zina kijana mwenzetu Majaliwa, lakini na ile jamii yote ya pale amelisema tayari.